Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, tunafahamu kuhusiana na uongozi mpya wa Rais Donald Trump, hasa mara baada ya kuweza kupitishwa na watu kutoka kule nchini Marekani kuongoza nchi ya Marekani kwa muhula wa pili. Tunafahamu muhula wa kwanza aliweza kuongoza kupitia nchi ya Marekani na amerejea tena kupitia uongozi wa nchi ya Marekani, hasa mara baada ya kuweza kutangazwa kuwa mshindi wa kiti cha urais dhidi ya Kamala Harris. Amekuwa na matamko mbalimbali ambayo amekuwa akiyatoa, matamko ambayo mengi yamekuwa yakipingwa vikali na wanasiasa, lakini pia wachambuzi mbalimbali wa siasa kutoka kule nchini Marekani. Sasa moja jambo kubwa ambalo leo nakwenda kukusogezea kupitia Gangana Info Channel ni kuhusiana na raia waanza kusakwa na kufukuzwa Marekani. Hii ni moja ya matamko lakini pia maagizo kutoka kwa Rais Donald Trump ambayo yamekuwa gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wakikosoa vikali kuhusiana na hatua hii ambayo Donald Trump ameamua kuanza kuichukua kutoka kule nchini Marekani. Utawala wa Rais Donald Trump umechukua hatua zaidi katika kudhibiti wahamiaji haramu na ni moja ya masuala muhimu kwenye ajenda yake. Hata hivyo, amekuwa akijaribu kuanzisha mchakato wa mageuzi ya uhamiaji, lakini amekutana na upinzani kutoka kwa baadhi ya wanasiasa na wananchi, hasa kutoka upande wa Republican. Kukamatwa kwa wahamiaji haramu na watu wasio na vibali kunazidi kuwa suala kubwa, na hali hiyo inajumuisha kujitahidi kwa mashirika ya uhamiaji kuimarisha ama kudhibiti mipaka na kufanya operation za kuondoa wahamiaji walioingia bila ruhusa ya kisheria. Changamoto na matarajio. Matarajio ya wahamiaji kuwa sehemu ya jamii ya Marekani yanaendelea kuwa changamoto kubwa. Wakosoaji wanasema kwamba sheria za uhamiaji zinazofuatwa na serikali zimejikita katika kushughulikia wahamiaji kwa njia ya kikatili, wakati wakiangalia umuhimu wa kuzingatia haki za kibinadamu na fursa za watu kuishi na kufanya kazi kisheria nchini Marekani. Viongozi wa mitaa kama vile wale wa New York City wanaendelea kupinga baadhi ya hatua za shirikisho kwa kuunga mkono wahamiaji na kuhakikisha kuwa wanapata huduma za msingi kama afya, elimu na usalama. Hata hivyo, kama hawana vibali vya kuishi. Muhtasari, kwa ujumla hadi sasa kuna operesheni za kukamatwa wahamiaji haramu na watu wasio na vibali, na hii ni sehemu ya juhudi za kudhibiti uhamiaji nchini Marekani, ikiwemo katika maeneo kama New York City. Hata hivyo, miji na majimbo mengine yamekuwa na mbinu tofauti za kushughulikia wahamiaji, huku baadhi ya maeneo yakijitahidi kutoa hifadhi na ulinzi kwa wahamiaji. Hali hii inabaki kuwa suala kubwa la kisiasa na kijamii nchini Marekani. Bana, hii ni moja ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuwa gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na matamko ya Rais Donald Trump, ambapo moja ya ajenda yake kubwa ambayo amekuwa akizungumza kupitia mikutano mbalimbali ni hili la kuwarejesha nyumbani kwao wale wahamiaji haramu ambao wamezamia kule nchini Marekani na ambao wanaishi bila kuwa na vibali muhimu na kutambulika kisheria kama wahamiaji ambao wanapaswa kuwapo kule nchini Marekani. Sasa Donald Trump ni kama vile amepigilia msumari na kuhakikisha kwamba wanarejeshwa makwao na kuwataka waende kufuata sasa taratibu nyingine za kisheria ili waweze kurejea katika nchi ya Marekani. Moja ya hatua ambayo imepingwa vikali na inaendelea kupingwa vikali na mashirika mbalimbali ya haki za kibinadamu, huku wengi wakidai kwamba jinsi ambavyo hatua zinachukuliwa ni hatua ambazo zinaonekana katika ule upande wa uvunjifu wa sheria na haki za kibinadamu. Hili ni moja jambo kubwa ambalo limekuwa debate sana kupitia mitandao ya kijamii. Ukipita kupitia peji mbalimbali utakutana na hii doubt ambayo inaendelea kuzungumzwa maeneo mbalimbali. Mimi naitwa Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili nikujuze machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Endelea kufuata Instagram Gangana Info Channel, YouTube channel, subscribe Gangana Info Channel ili wa kwanza kupata yale matukio ambayo yanaendelea kuzungumzwa maeneo mbalimbali.